Klabu mbili zenye alama 5 na klabu mbili zenye alama 4. Experience unafahamu, ushaongoza hizi michezo kwa muda mrefu. Unaiona Yanga kuelekea hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira nchini?
Kwanza tuanze kwa kuwapongeza Young Africans. Lazima tuwapongeze sana kwa sababu zifuatazo. Number one, Yanga wamedhihirisha kwamba klabu za Tanzania sasa si tena kichwa cha mwenda wazimu. Hiyo ni point number one. Kwamba hata tukicheza na West Africa, hata tukicheza na North Africa, kwa maana timu za magharibi na timu za Kiarabu nyingine, sasa hivi si tena woga kwamba timu za Tanzania haziwezi zikafanya vizuri. Hiyo ni jambo la kwanza, na hii itaisaidia mpira wa miguu wa Tanzania kwamba hata wachezaji wazuri wanaweza wakaamua kuja Tanzania kwa sababu viwango vya Tanzania vimevuka. Unajua, mara nyingi kama tunavyoona viwango vya Tanzania ni kufunga goli mbili, yaani ndio mazoea. Akifunga mtu goli mbili ameona amepata mafanikio makubwa, lakini Yanga wame exceed, wamepita hayo matarajio. Tunakwenda nje, Yanga inafunga magoli. Tunakwenda nje, Yanga inapata points. Hatusubiri sisi nyumbani peke yake. Hata mechi hii ambayo tumecheza nao Medeama kule kwao, uliona hali ilivyokuwa. Sasa jambo ambalo linatudhihirishia kwenye mpira wa Young Africans leo ni kwamba timu imeiva, ni timu ya matumaini na hata uchezaji wao unaona kabisa kwamba Yanga ni moja ya timu ambayo inaweza ikaonyesha mpira wa Tanzania sasa uko namna gani. Hicho ndio kitu kikubwa sana.
Unahisi kuna maeneo ambayo Yanga inatakiwa ifanyiwe marekebisho kidogo?
Mimi watu wengi wanazungumzia Yanga wanahitaji nani Striker, Yanga wanahitaji striker.
Striker.
Striker kazi yake ni kufunga magoli. Yanga inafunga magoli. Mimi sioni kama kuna hiyo haja. Ni kila mtu na mtazamo wake, lakini ufungaji wa magoli Young Africans kama nilivyosema kwanza umevuka vile viwango. Tunampiga mtu goli 5, anapigwa mtu goli 4, anapigwa mtu goli 5, tena hapo mpaka kimataifa, na tunakwenda mpaka nje ya Tanzania tunakwenda kumfunga mtu. Sasa hivyo ni ukiniambia ni kama kuongezea tu ladha kwa sasa hivi. Nilitarajia Watanzania wa appreciate, waone kama Watanzania walikuwa na hamu ya kuona kile kitu ambacho kocha wa Simba aliondoka alikuwa akizungumzia objective football, wangeiangalia Yanga. Hiyo ndio objective football. Wenzetu walijaribu wakashindwa, sisi tunaitekeleza kwa vitendo.
Yanga wanatekeleza objective football.
Mheshimiwa Tarimba,
Wa Yanga wanatekeleza objective football. Ni vitu vya wazi. Unajua, you don't have to be told. Una haja ya mtu akae akusimulie uzuri wa Yanga, unaweza ukauona wewe mwenyewe.
Akuelezee.
Mheshimiwa Tarimba, tuzungumzie kiwango cha Pacome Zouzoua.
Mheshimiwa,
Mimi nikwambie kitu kimoja, Young Africans kama unaangalia talents, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Young Africans imesheheni vipaji kuanzia goalkeeping, ukaja namba 2, ukaja namba 3. Watu walikuwa wanapata wasiwasi, waziri wa maji ana labda anaumwa, hatutafanya vizuri, lakini mwangalieni kijana Kibabage anavyoleta balaa. Hivyo wachezaji wa Yanga, nafikiri kuna mchezaji mmoja alisema kazini kwake kuna kazi, na hapa naona kama kuna kazi nyingine.
Mheshimiwa, msimu huu ni msimu wa kwanza kwa Young Africans kucheza ligi ya mabingwa Afrika baada ya muda mrefu sana kupita. Kwa performance ambayo Yanga wanaionyesha.
Osman Kazi, hongera na majukumu ya leo, lakini tunataka kufahamu game baada ya dakika 90 kiufundi Yanga walikuwa ubora sehemu gani mpaka wakapata ushindi wa goli 3-0?
Tunapozungumzia Yanga tujue tunaizungumzia moja kati ya timu bora barani Afrika. Ni mwendelezo mzuri ambao Yanga walikuwa nao tangu msimu uliopita kwenye Confederation Cup. Moto ni ule ule na moto wote tunauona, na taendelea kusema hivyo tu. Uwekezaji uliotukuka ndio siri ya mafanikio ya Yanga. Wachezaji unaona kabisa kwamba wanajituma, wanajiamini, wanaona kabisa nini kinachohitajika. Well, all in all, hiyo inapeleka timu kuweza kufanya vizuri.
Performance ambayo anaionyesha Pacome Zouzoua, mchezaji huyo wa Yanga kwenye hatua hii ya group stage, amekuwa na kiwango bora sana. Kwako wewe unaweza ukamjadili kama ni mchezaji wa aina gani?
Mchezaji wa 11 wa Yanga.
Hatuwezi tukamtaja mchezaji moja moja. Unamzungumzia Pacome alafu unaacha kumzungumzia Djigui Diarra. Kaokoa penalty ambayo ingekuwa moja moja, game plan ingeweza kubadilika. Lakini Djigui Diarra kama ilivyokuwa kwa Ayub Lakred jana, ameokoa michomo kadha wa kadha, kisha Simba wanaenda kupata matokeo. Leo Djigui Diarra anadaka penalty, Yanga wanaenda kupata magoli mawili. So tuache ile nani kuchambua individual players. Siku zote team, kwenye mafanikio ya team we talk of accumulative players. Wachezaji wote 11 waliokuwepo wamepeleka Yanga kuweza kupata hayo matokeo.
Umezungumzia kuhusiana na tukio la goalkeeper Djigui Diarra kufanya save penalty kwa dakika ambazo kwanza ilikuwa ni 1-1, labda pengine angeweza kuivaa pressure kwamba tunarudishiwa goli, lakini pia vibe ya mashabiki labda pengine angeweza kuchukua negative ile. Unapaswa kuwa na akili ya namna gani, mentality ya namna gani kwa dakika kama zile kufanya kile kitu ambacho alifanya Djigui Diarra?
Nikukumbushe tu haikuwa 1-1, ilikuwa 1-0 wakati huo. Kama penalty ingefungwa ndo ingekuwa 1-1. Unajua Djigui Diarra ameshathibitisha kwamba yeye ni mhimili mkubwa sana wa wananchi, ni goalkeeper ambaye Yanga hawana mashaka naye tena, wanajua kabisa kwamba golini sisi tunaye mtu, yupo mtu ambaye anani. So unapoaminiwa unatakiwa uprove hiyo nani, na tuwe wa kweli. Performance ya Djigui Diarra is marvelous. Yeah.
Medeama ambao jana kwenye press conference walisema wamekuja Dar es Salaam kupata alama 3, lakini ikishindikana wapate alama 1, lakini wameshindwa kupata kile ambacho wao walikiahidi. Kiufundi walifeli maeneo gani?
Performance ya nani? Yanga ukija kuifananisha Yanga na Medeama, tunazungumzia vilabu viwili ambavyo hata msimu uliopita walikuwepo kwenye Confederation Cup, lakini okay, kuwepo kwenye Confederation Cup Yanga alifika wapi? Alifika finali. Ni kwa nani? Kwa kukosa kwa utaratibu wa goli la ugenini ndio ilitunyima Tanzania kuwa mabingwa kwa mara ya kwanza. But Medeama amekuwa akishiriki Confederation Cup alafu anaishia hatua za kawaida. So this time mimi niseme kitu moja. Unakumbuka msimu ambao Simba walianza kushiriki Champions League, walifungwa goli 5-5, lakini walitumia uwanja wa nyumbani wakapata pointi zao 9, wakaingia hatua ya makundi. Kwao ile ilikuwa ni mafanikio makubwa. Ni kuhakikishia kwa Medeama kucheza Confederation, I mean, Champions League na hatua ya makundi kwao ni mafanikio makubwa kabisa, lakini mwendelezo sasa kuweza kuvuka, unavuka vipi? Kuna Belouizdad pale, yupo El Ahly, yupo Yanga ambaye amecheza finali, alafu wewe ambaye huna rekodi ya kusema nini. Of course hakuna mtu atasema kwamba mimi nimekuja hapa bana, hapana bana, mimi Yanga kesho atanifunga. Haiwezekani. Watajinani, lazima wajibustishe kidogo kwamba jamani, tuko hapa, tuna nafasi nzuri, sisi tumekuja kushinda na tutaondoka na ushindi. Wasio wanyonge wanyonge, sio?
Yeah, ushindi huu ambao umeupata Yanga labda yaweza ukawa sasa umewasha taa ya kijani, nikimaanisha umeamsha matumaini ya kufuzu hatua ya robo finali.
Narudia maneno aliyosema coach Gamondi kwamba kundi bado ipo wazi wazi mno. Leo kuna mechi kati ya El Ahly na Belouizdad. Wow. Mechi imeahirishwa eh?
Al Ahly kule anakoshiriki kwenye
Oh, yeah. Okay, game imeahirishwa. Sasa game ile inaweza ikatoa mwanga fulani kwamba leo tunavyoongea El Ahly na nani, El Ahly na Yanga wamefungana point 5-5, au sivyo? Mechi hiyo ingeweza kuleta taswira halisi ya hii group, lakini tusubiri hapa. Muhimu mimi ninachosema ni timu zetu mbili zina nani, zina mechi mbili, au sivyo? Wachukue zile point 6.
kwa tunaweza tukashuhudia timu zetu zote mbili tukavuka kwenda kwenye robo.
Ndugu yangu, I have always been positive. Tunaweza, kwani tusiweze? Tunashindana na nani?
Hawa kina Wydad ambao tumewafunga jana, Medeama tumesha.
Si wanafungika. Then nini kinachofuata?
We can make, tunaweza tuka.
Tuvuke, tuvukeni wote. Asante.